CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Stori kubwa Jumapili hii ni kuhusiana na tamasha la Furaha City kule nchini Kenya, jijini Nairobi, ambapo Diamond Platnumz hajaperform kama alisusia kuperform, na hii ilitokea baada ya Willy Paul kuonekana kulazimisha ama mashabiki kutaka apande kabla ya Diamond Platnumz. Sasa lawama ni nyingi, kuna watu ambao wanamlaumu Diamond hasa Kenya, na wengine wanasema kwamba Diamond kawakosea mashabiki kwa kushindwa kuperform katika Furaha City. Ndipo nazungumza hapa na rapper Young Tusso, rapper Tanzania, ambaye yeye amelitazama tukio hili kwa umakini mkubwa na ana yake ya kushare kwa kile ambacho kimetokea.
Nimefuatilia, maana wanasema no research no right to speak. Kwa hiyo nimefuatilia, nimeona hiyo fighting. Na to me nafikiri kwamba, na sio nafikiri, huu ndio ukweli. Unajua, ukitaja East and Central Africa, unapomzungumzia Diamond, you are talking about msanii mwenye influence kubwa, pengine he the most one, unajua. Kwa hiyo nafikiri Diamond anatakiwa kuwa na taswira ama sura ama usikikaji wake tunapomsikia awe kwenye mfano wa kuigwa in any ways. Kwa hiyo kwa hiki kilichotokea to me au vipi, nakiona kama vile kinaweza kuwa kimemtengenezea mtazamo. Kuna baadhi ya watu watamshusha Diamond kwa namna fulani, kwa sababu he is not on that level ya hiyo fighting tunayosikia ya Willy Paul. Willy Paul na Diamond ni tofauti. Diamond is big tena, yani more than hiyo big yenyewe kwa mtu kama Willy Paul. So hiyo fighting iliyotokea mpaka sijui Diamond kususa concert, I think timu ya Diamond ilitakiwa iangalie hili katika namna hicho tofauti sana, kwamba haikutakiwa itokee hivyo. Kwa hiyo mi naitazama kwenye taswira hiyo,
Hebu vaa viatu vya Diamond, wewe kama rapper, wewe kama msanii ambaye umesha perform kwenye stage kadhaa. Kama mfano wewe ndio ungekuwa umeenda nchi jirani, kuna tatizo lolote la msanii ambaye anapendwa kule akipanda kabla yako?
ndio. No, there is no any problem. Unajua, kwanza yeye kupanda, to you if you take it as in kama wewe ni mkubwa na ukaona kuna msanii, let's say mimi ningekuwa Diamond, ningejiona mimi ni mkubwa, huyu ni mwanamuziki wa mdogo kwangu. Kwa hiyo kupanda yeye kwanza, kupata vibe kubwa zaidi yangu, he is at home. Kwa hiyo hiyo ni kawaida kwa yeye, kwa sababu ni mtoto wao pale, they are just supporting him, so it's just normal. So to me, kama ndo ningekuwa Diamond, ningesema okay, let the kid perform first, then I'll just coming later. Na mimi ninavyojua siku zote bwana Brother Sky, mwanamuziki mkubwa ndo huwa anafunga show, yani kwa mimi. Kwa hiyo niliamini kwamba hata wanaopanga ratiba walikuwa wako sawa sana kwamba kuiweka kwamba Diamond aperform kama mtu wa mwisho, as a big artist aperform wa mwisho, nafikiri waliiweka hivyo. Kwa hiyo ingekuwa ni mimi ningemwacha Willy Paul aperform.
Well, na umeona comments za baadhi ya Wakenya, of course sio wote. Tunafahamu muziki wa Tanzania unapendwa sana Kenya. Lakini naona Wakenya kama wanamdiss Diamond kwamba hatukutaki Kenya kwanza na vitu kama hivyo. Hii inakupa picha gani? Tunachukiana kiasi hicho na jirani zetu?
Yes, no, sioni chuki. To me sioni, yani unajua kilichotokea ni kwamba ama ninachokiona mimi kwa mtazamo wa kawaida tu unaweza kusema Wakenya kuna wakati katika kimuziki walikuwa wao ndio ambao kama vile wako vizuri zaidi yetu. Imetokea mabadiliko makubwa sana, tumewaacha Wakenya mbali, huo ndio ukweli. Kwa hiyo kuna baadhi ya Wakenya wanateswa na hii sisi kuwaacha mbali. Ukizungumzia mashabiki, mashabiki wana, yani mi naona wana love kubwa sana, wanajazwa upepo tu na wasanii wa Kenya. Kuna baadhi ya wasanii wa Kenya wanaitengeneza hiyo. Niliona wakati fulani Eric Omondi alikuwa anaitengeneza hiyo kwamba kwa nini Wakenya ndo tupewe nafasi kubwa hapa, kwa nini Watanzania wapewe nafasi kubwa? Kama hivi unamwona Willy Paul naye kama ana huo upepo kidogo wa kutengeneza kwamba Wakenya sisi ndo wabigi na nini. Unaona kuna yule mwanamuziki mwingine Jux wa Kenya yule ni nani, samahani nikumbushie jina.
Jux wa Kenya.
Yule mwanamuziki mwingine ambaye naye anajiweka smart smart kama Jux hivi kule Kenya kule, Otile Brown, sometimes na yeye anatengeneza hiyo na nini.
Otile Brown.
So mimi nikiangalia mafans wa Kenya kwa kweli wana love sana na Watanzania, ila huo upepo upo kwa baadhi ya wasanii wa Kenya, wana hiyo kitu wanaitengeneza inawavaa na mashabiki. Na ukizungumzia kwenye hii show ya Diamond na hiyo Willy Paul, ndo maana nikasema level tofauti. So to me bwana, to be honest, au vipi, sio kwamba namdisrespect Diamond, lakini Diamond mimi pia sijui kilichotokea pale ndani wenyewe, lakini kwa sisi wa nje, kama story iko hivi kwamba ilikuwa Diamond aperform wa mwisho, Willy Paul aanze, basi Diamond bwana na timu yake wamekosea kama ni hivyo. Lakini haya mambo kule ndani wenyewe labda wana vitu ambavyo wanavijua, tukivijua labda tunaweza kuwa na majibu tofauti. So sioni chuki, naona Kenya wanatupenda. Hebu sikiliza hiyo video ambayo inaonyesha huku Willy Paul akiwa ana pambana pambana pale kwenye stage, alafu sikiliza hiyo vibe wanaopata Rayvanny. I think Rayvanny was on stage.
Yeah, amekiwasha sana Rayvanny. Walikuwa wanaimba naye mstari kwa mstari.
Embu yeah man, embu listen that vibe, alafu embu njoo uje unaniambiaje kwamba Wakenya unajua watufagilia. Sikiliza hiyo vibe, yani Rayvanny atumii nguvu, yani anaimba kipande kidogo, afu watu wanasema kama acha tuimbe sisi tu bwana, au sisi au vipi? So they got much love kwa sisi. Kwa mimi nafikiri kuna baadhi ya wasanii wa Kenya kidogo wameingiwa na wanateswa na mafanikio ya wasanii wa Tanzania, and think kwa hii story tunaoisikia Diamond kwa kweli hapana. Kwa japo Diamond namkubali mimi, nampenda kama msanii wetu wa Tanzania ambaye anatuwakilisha vizuri kimataifa, na Diamond ni msanii mkubwa kiukweli, ila kwa hapa kama story ni hivi, hapana, kwa kweli Diamond amekosea, ange perform tu wa mwisho. Mbona hata Bongo tunaona wasanii ambao ndo wana influence kubwa, si wanakuwa wa mwisho kwa sababu wakipanda wa kwanza akiondoka, sina mashabiki wanaondoka. Kwa hiyo sijaona kama kwa hiyo I don't know what happened by the way, lakini no, ilikuwa kina Diamond wamekosea bwana.
Yeah. Sawa, nadhani pia kama ulivyosema hapa, pengine labda kuwe na sababu nyingine ambayo tunasubiri upande wa story yao ama upande wa story ama maelezo yao kuhusiana na kwa nini Diamond hakupanda. So nadhani tunaweza tukajaji zaidi why aliamua kususa. Lakini Young Tusso, kuna clip pia nimeiona ambapo Khaligraph alikuwepo pia na ameperform.
Yeah.
Kadi tumekuwa tukimuona ni mtani wetu, akitutania tunamtania ni kawaida, lakini alitania akasema kwamba yeye ndo the best artist in Tanzania, kwa hiyo ametutupia utani. Lakini umeona kwamba Kenya, wasanii wa Kenya wanalazimisha sana kushindana na wasanii wa Tanzania tofauti na wasanii wa Tanzania wanavyotaka kucompete na wasanii wa Kenya.
Ah, okay. Kwanza Khaligraph Jones anafanya mziki wa hip hop. So mziki wa hip hop una namna, kuna muda unataka ujikute unajibamba mwenyewe, yani kwamba bwana mimi ni mnoma na nini, ndio labda unajua kabisa kuna watu fulani mi sio noma kwao, lakini mziki wenyewe unambeba hawe hivyo. Lakini pia kingine ninachokiona ni kwamba they want publicity, wanataka wazingatiwe, wanataka ku take over na huku Tanzania pia tuwazungumzie, tuongee kuhusu mambo yao, wapate hiyo kuongelewa, kusikilizwa mziki wao, kwa sababu tuko vizuri. Kwa hiyo na wao wanataka kidogo kuchukua kidogo keki yetu kwa mbali hivi, ndo maana wanafanya hivyo. Kwa hiyo utaona kabisa Watanzania pengine hatufanyi hivyo kwa sababu pia wao pia wangekuwa wako vizuri zaidi yetu, si tungetaka kushika kidogo, kuokota kidogo kakeki kao pale na nini. Kwa hiyo naitazama kwenye picha ya kwamba wasanii wa Kenya wanajaribu kutaka publicity kutoka kwetu, kwa lugha rahisi zaidi ya kunani, unaweza kusema wanatafuta kiki, ingawa sipendi kulitumia hilo neno. Kwa hiyo mimi naitazama kwenye mtazamo huo na nini. Unajua kama Khaligraph aliimba mziki wake Akawasema wasanii wa hip hop Tanzania kwamba mimi ndio noma nini nini, lakini mwisho wa siku unaona Khaligraph Jones, the way ambavyo alimention wasanii wa Tanzania katika ule mziki wake, the way ambavyo aliongelea Tanzania, inaonekana kabisa ni mshabiki wetu wa mziki wetu, yani huyu mshabiki wetu ametusema. Sasa ndio maana nikaona kwamba Khaligraph Jones siku zote ana respect, hata wakina Fikiu anawataja kwamba wao walimuinspire na nini. Kwa hiyo I don't think if there's a problem, lakini sasa yeye anavyotoa mashabiki bwana, they take it too serious, na ndio mambo haya yanatokea saa zingine, na wao wanaingiwa na upepo, wanajikuta hawatupendi. Lakini kwangu mimi naiona love tu kwa mashabiki wa Kenya, ila baadhi ya wanamziki wanateswa na mafanikio ya wanamziki wa Tanzania.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.